Bwana, nianze kwa kusema bwana, poleni kwa matokeo ambayo yamewakuta.
Na tushapoa, ndio matokeo kwenye mpira. Ilikuwa lazima mmoja atoke, taratibu na kanuni ndio zimeamua hivyo.
Unahisi ni sehemu gani ambao wewe kama head coach wa La Familia Riders mmekosea katika mechi ya leo na mkafanya mpaka mkatoka?
Kiujumla mimi sijakosea kwa sababu mpira nilikuwa nimedominate na nafasi nimetengeneza mimi. Kilichokuwa ni umakini tu ndio ilikuwa tumekosa nafasi, lakini mechi singefika dakika 90. Bahati mbaya sana, unajua timu kama hizi ni kama ndondo kapu tu. Kwa wachezaji kuwapata special kwenda kupiga penalti na kwa ni bahati tu. Wengi unakuta wanakosa confidence kwa sababu hawajatrain, ndio ile inayotokea. Kingine kama ingekuwa kuna training ipo tunafanya, ingekuwa rahisi tu kujua nani na nani anaenda kupiga penalti, lakini matokeo yake unabahatisha, tunakuwa wachezaji wa kubahatisha, huyu acheze, huyu acheze, ndio hivyo. Lakini kwa kweli hamna muda ambao wa kufanya mazoezi, hiyo ndio tatizo.
Wewe kama mwalimu ukiangalia ukiwa umepaka safu yako ya ushindi wa katika mechi yako ya jumla pasipo na kwenda katika mapenalti, unahisi Kaloleni walikuzidi wapi katika mipango yako wakafanya mpaka mechi hii ikaenda matuta?
Kimsingi nilishawaambia, niwaambia kwamba hawa kwenye kucheza hawatuwezi. Watacheza power play kwa maana ya kupiga mipira mirefu, labda watapiga mipira iliyokufa na mipira ya kona. Kwenye eneo hilo tuwe makini tu kwa sababu wana watu warefu mbele, si defense wetu ni wafupi. Kwa hiyo tuwe makini, tusiruhusu wasicheze, tuanzie juu kupress ili wasione mbele. Lakini bahati mbaya ndio imetokea pale, wamepiga piga ni kupiga, wamepata penalti, ndio tumeenda kwenye draw. Na sisi tumepata nafasi nyingi tumezikosa kuliko wao. Kwa hiyo bahati imekuwa wao, mimi nawapa pongezi, wameenda nusu finali, waendelee kujipanga.
Una neno gani la kusema kwa mashabiki zako wa La Familia?
Timu yao hii ni timu yao, timu hii ina watu. Kwa hiyo wasikate tamaa, ni mashindano yamepita. Mwaka jana walikuwa mabingwa, mwaka huu wamefika hatua robo finali, ni hatua, ni kwamba ni timu ambayo ina deserve kwenye mashindano haya, watajipanga mashindano yanayokuja msimu huu.
Neno la mwisho kwa Zuberi Cup Tournament.
Na mimi nampongeza Mheshimiwa Meya kwa mashindano kama haya, anafanya vizuri. Cha msingi aendeleze kuboresha zawadi ili mashindano yawe na upinzani zaidi, na tunapenda kila mwaka asiache, afanye hivi kwa sababu mpira ni urafiki, sio uadui. Tunacheza urafiki. Cha ajabu mimi nimepigwa na chupa bwana. Nimepigwa na chupa ya maji. Mpira ni urafiki, watu wanashangilia ushinda wanakurudishia chupa. Sasa sijui mimi nilikuwa nimewakosea nini. Kwa sababu ni mpira ni urafiki tu. Leo nitakuwa La Familia, kesho nitakuwa Kaloleni, kesho nitakuwa wapi, ndo football.
Mimi naweza kusema asante sana mwalimu.
Asante.